Mchezaji wa zamani wa timu ya Yanga na timu ya taifa ya Burkina Faso Stephane Aziz Ki amesaini rasmi mkataba wa miaka 2 utakaomuweka katika klabu ya Wydad Casablanca, na hiyo ni mara baada ya kuwa mwanzo aliweza kusaini mkataba ambao ulikuwa ni wa mkopo, ama aliweza kusajiliwa kama mchezaji wa mkopo kwenda katika timu hiyo ya Wydad Casablanca, huku kukiwa na kipengele ambacho kitamwezesha Stephane Aziz Ki kuweza kurudi Yanga, lakini Wydad Casablanca wameamua kuweza kulipa kitita cha shilingi bilioni 1.7 ambazo zitamfanya mchezaji huyo, kiungo huyo fundi, aweze kubakia katika nchi ya Morocco. Hapo awali kulikuwa na maneno mengi kuwa Stephane Aziz Ki atarudi Yanga, Stephane Aziz Ki anarudi Jangwani, lakini mwisho wa siku tuliweza kuona hapo jana siku ya tarehe 8 aliweza kubadilisha kabisa picha ya profile yake kwenye mtandao wa Instagram, ambapo mwanzo kulikuwa na picha ambayo inamuonyesha akiwa na jezi ya Yanga, lakini baadaye mara baada ya maneno kuwa mengi akaweza kubadilisha picha hiyo, na sasa picha hiyo inamuonyesha yeye akiwa amevalia uzi wa Wydad Casablanca, na hiyo ilikuwa ni kama green light kuonyesha kwamba mchezaji huyu huenda akajiunga na timu hiyo ya Wydad na asirudi Yanga kama ilivyokuwa ikisemwa awali. Na mwisho ndio hizo taarifa zikaja kutoka kuwa Stephane Aziz Ki ameweza kusaini na timu hiyo ya Wydad Casablanca kwa misimu miwili na nusu. Kwa hiyo Yanga wamepokea kitita cha bilioni 1.7 na usajili huo sasa ni rasmi umeweza kufanikiwa kwa asilimia 100. Lakini wakati huo huo Yanga wanafanikiwa kumuuza Stephane Aziz Ki, lakini pia ndoa ya Yanga na mchezaji Clatous Chota Chama imeweza kufika tamati, na hiyo ni mara baada ya mkataba wa mchezaji huyo Clatous Chota Chama kuweza kutamatika. Na ikumbukwe tu hapo mwanzo Chama aliweza kujiunga na Yanga akitokea Simba kwa mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo mkataba huo umeweza kutamatika na mpaka sasa hivi mchezaji Clatous Chota Chama ni mchezaji huru. Kwa hiyo wacha tusubiri na tuone Chama ataelekea wapi katika msimu ambao unaweza kufuata. Lakini wakati huo huo pia Yanga ameweza kufanikisha usajili wa mshambuliaji ambaye anafahamika kama Celestine Ecua kutoka katika klabu ya Zoman FC kutoka kule katika nchi ya Ivory Coast, na mchezaji huyo ana umri wa miaka 23 mpaka hivi sasa, lakini kwa msimu ambao umeweza kupita aliweza kufunga magoli 15 pamoja na kutoa assist 12 katika mashindano yote, na ana uwezo wa kucheza kama striker wa mwisho ama mshambuliaji wa mwisho kwa maana ya namba 9, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama second striker kwa maana ya namba 10 na akaweza kufanya vizuri zaidi katika maeneo hayo. Kwa hiyo msimu ujao Yanga watakuwa na striker huyo, na hii kumbuka ni mara baada ya kuweza kuachana na striker wao Kennedy Musonda ambaye ameondoka msimu huu katika klabu hiyo ya Jangwani. Lakini tukiachana hiyo, pia kwenye timu ya Azam kule kwa walambalamba wa Azam, wao wameweza kumsajili mchezaji Himid Mao kutoka katika klabu ya Al Gaish kule nchini Egypt, na hiyo ni mara baada ya kuweza kumlipa signing fee ya shilingi milioni 30, kwani mchezaji huyo ameweza kujiunga na Azam FC akiwa kama mchezaji huru kutoka katika timu hiyo ya huko Misri. Kwa hiyo ni katika hali tu ya kuendelea kukuza ama kuboresha kikosi chao chini ya kocha Ibenge ambaye ameweza kuja kwa msimu huu ambao unaweza kufuata atakuwa hapo Azam. Kwa hiyo ni katika hali tu ya kuendelea kuboresha kikosi na kuendelea kuweka mambo sawa. Lakini wakati huo huo pia Azam wameweza kufanikisha dili la mchezaji Aishi Salum Manula kutoka katika klabu ya Simba, na ikumbukwe Aishi Salum Manula pia naye mkataba wake ndio hivyo uliweza kuwa umetamatika na ameweza kujiunga na Azam kama mchezaji huru. Na ikumbukwe tu wote hawa wawili Himid Mao pamoja na Aishi Salum Manula wote walikuwa ni wachezaji wa zamani wa timu hii ya Azam. Kwa hiyo ni wamerudi nyumbani, na wacha tusubiri na tuone msimu ujao watapata nafasi ya kucheza ama ndio hivyo tena, ukifikiria kwamba umri wao tayari unazidi kusogea na pia chini ya kocha mpya hatujajua kama falsafa zitawakubali au namna gani. Basi mimi cha kukushauri tuendelea kubaki hapo hapo Bongo Sports ili uweze kupata updates zote za michezo ambazo zinaweza kuendelea ndani na kule nje ya mipaka ya Tanzania. Usisahau kusubscribe pamoja na kulike, pia kushare kwa wingi ili washikaji pia waweze kupata mastori kama haya.